Nane Nane kwa wakulima inawasaidia sana hususan katika kujifunza namna gani ambavyo wana uwezo wa kuongeza ujuzi mpya. Lakini ukiachana na ujuzi mpya, kuna ile kubadilishana mawazo pia kati ya mkulima na mkulima, kwa sababu tunajua maonyesho kama haya pia yanaunganisha watu kutokea sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo maadhimisho ya mwaka huu kitaifa yanatarajiwa kufanyika mkoani Mbeya ambapo mambo tayari yameanza kunoga, na kama nilivyozungumza awali ya kwamba leo hii Mheshimiwa Makamu wa Rais amepata nafasi ya kuzindua sasa zile siku ambazo tutakuwa tunaendelea pia kuangazia mengi katika maonyesho haya maadhimisho ya siku ya wakulima ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 8. Sasa leo hii kwenye Busy Traffic tupo na afisa hapa ambaye anahusika na masuala mazima ya kilimo pamoja na ufugaji ambaye atatuelezea kidogo ya kwamba hivi ni kwa nini Nane Nane. Lakini wakati huo huo pia usisahau kutembelea banda letu ambalo lipo katika viwanja vya Nane Nane Njiro pale kwa ajili ya kuendelea kushuhudia mengi makubwa zaidi na zaidi.
Sisi kama maafisa kilimo, unajua tunatumia maonyesho ya Nane Nane kama jukwaa la kufikisha elimu kwa wakulima, kwa sababu lengo kubwa ni kuwafanya wakulima wajue teknolojia mbalimbali, kwa sababu teknolojia kila siku zinaongezeka na zinazaliwa. Kwa hiyo lengo la kufanya maonyesho ni kuwafanya wazijue mbinu mbalimbali za uzalishaji, za kibiashara, za uchakataji, mambo mbalimbali. Kwa hiyo Nane Nane ni darasa huru linalowafanya wakulima waje kujifunza mambo mbalimbali. Tunawakaribisha wakulima, wafugaji na wavuvi waje darasani. Unaweza kuwa unasema unajua kulima, kumbe umejisahau. Wapo wakulima ambao utakutana nao hapa. Lengo ni kubadilishana ujuzi tofauti tofauti, kwa sababu hamna mtu anayejua kila kitu.
Na tunaiomba iendelee kuwa kitaifa mkoa wa Mbeya. Maandalizi yako poa, tena yako poa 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 poa, yako vizuri, yako moto kujionea watoto wa leo. Kwa utaratibu huo, kusema kweli ninavyoona, kama mimi nikiwa nakuja kikanda, sasa hivi nimekuja kitaifa, naona wamepiga hatua kubwa.
BT Busy Traffic.